Jeshi la polisi nchini Nigeria limethibitisha rasmi taarifa za kifo cha mtoto wa msanii wa mziki wa kizazi kipya Davido na mchumba wake Chioma baada ya kusambaa mitandaoni kwa zaidi ya masaa 9 bila uthibitisho rasmi. Msemaji wa jeshi la polisi jimbo la Lagos, Benjamin Hundeyin, amethibitisha kifo cha Ifeanyi Adeleke ambaye ni mtoto wa Chioma na Davido mwenye umri wa miaka 3 ambaye ametajwa kufa kwa kuzama kwenye bwawa la kuogelea nyumbani kwao. Benjamin ameongea na BBC na kutoa taarifa ya kifo cha mtoto wa Davido na Chioma. Na kwa taarifa ambazo zipo mpaka hivi sasa, watu 8 wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano ya kina zaidi, na atakayepatikana na hatia atatiwa nguvuni kwa kosa la kusababisha kifo cha mtoto wa kwake Davido na Chioma. Wafanyakazi wote wa nyumbani kwa Davido wamepelekwa kituoni kutoa maelezo juu ya kilichotokea na wanatakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, lakini pia atakayebainika kuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine kusababisha kifo cha mtoto huyo basi atatiwa nguvuni. Na so mpaka hivi sasa kesi ipo kwenye mikononi mwa polisi, lakini pia bado tunaendelea kutafuta update zaidi kwenye kila kitu ambacho kinaendelea. Kibongobongo, mastaa mbalimbali wamejitokeza hadharani kumpa pole Chioma na Davido kwa msiba mzito ambao wameupata wa ghafla ghafla. Nimepita kwenye peji ya Elizabeth Michael, anafunguka vitu mbalimbali. Nimeona pia Harmonize naye amefunguka akimpa pole Davido, lakini pia kwa upande wa Diva the Boss ameweza kuandika waraka mrefu sana akiwa anaonyesha masikitiko kwenye kile ambacho kimemtokea mtoto wa Davido Ifeanyi. Na Diva the Boss ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, inasikitisha sana, inaumiza kwa kweli. Rest in peace mtoto mzuri aisee. Msemaji wa jeshi la polisi la jiji la Nigeria Benjamin amethibitisha kifo cha Ifeanyi Adeleke, mtoto wa miaka 3 wa mwimbaji maarufu wa Nigeria Davido. Baada ya tukio hilo, watu 8 wamekamatwa kwa mahojiano baada ya uchunguzi wa kina. Yeyote atakayepatikana na hatia ya kifo cha mtoto huyo atakamatwa. Hata hivyo, pia polisi wameshikilia dada wa kazi wa ndani ambaye aliachiwa majukumu ya kumwangalia huyo mtoto na wazazi wake akiwa na shughuli zake za kazi, hakuwa eneo la tukio. So house girl ambaye aliachiwa mtoto alimwacha mtoto nyumbani na polisi wanataka kujua kilichomfanya akamwacha mtoto peke yake kitu gani. Davido na mchumba wake Chioma bado hawajazungumza chochote kile kuhusiana na tukio hilo, na bado tunasubiria update kutoka kwake mwenyewe Chioma na Davido, tusikie tamko lao. Lakini pia tuseme tu Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, na sote sisi ni mavumbi na kwake tutarejea. So mastaa mbalimbali wamejitokeza kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa karibu wa Davido. Mwanzo zilikuwa ni tetesi, lakini sasa hizi zimekuwa confirmed na tayari watu 9 wapo kwenye mikono ya polisi kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa kile ambacho kilitokea mpaka mtoto akadrown bila ya wafanyakazi kuwa na taarifa yoyote ile. Taarifa zinaendelea kusikika kwa namna tofauti tofauti, zikiendelea kusababisha stori za hapa na pale. Ikumbukwe kuwa pia mwaka wa 2018 msanii mwingine wa Nigeria D'banj alipata pigo la namna hii hii baada ya kumpoteza mtoto wake pia wa miaka 3 ambaye pia alizama kwenye bwawa la kuogelea, na Davido akawa moja kati ya watu ambao walimpa pole. Lakini leo jambo hili lipo nyumbani kwake, ni hali isiyoelezeka, na tuseme tu anapitia vipindi vigumu sana kwa hivi sasa Davido, na tunaendelea kufuatilia zaidi, na actually nitaleta update kwa kadri ambavyo nitaendelea kuzipokea. Kwa hiyo stick hapa uweze kupata update zaidi kuhusiana na kila kitu kilichotokea.
Moja ya msanii maarufu kutoka nchini Nigeria na mchumba wake Chioma wamepata pigo kubwa sana baada ya kufiwa na mtoto wao Ifeanyi ambaye ana umri wa miaka 3. Taarifa za vyanzo vya mbalimbali vya habari vinadai kwamba Ifeanyi alizama kwenye swimming pool iliyopo kwenye nyumba ya Davido mjini Lagos ndani ya Banana Island. Ifeanyi alizama ndani ya swimming pool hiyo bila kutolewa kwa muda mrefu sana. Walivyomtoa na kumkimbiza hospitali, dokta alikonfirm kuwa mtoto tayari amefariki. Na wakati tukio hili linatokea, Davido na Chioma walikuwa safarini ambako jana walisafiri na kwenda ibadani kwa ajili ya tukio la kifamilia na kumwacha mtoto wao Ifeanyi chini ya uangalizi wa caretaker wao ama house girl. Ikumbukwe Chioma na Davido walisherehekea birthday ya Ifeanyi Oktoba 20 mwaka huu wa 2020. So ni takribani wiki moja na sehemu hivi toka wamesherehekea birthday, lakini pia mtoto amefariki dunia siku ya jana tarehe 31 ya mwezi Oktoba mwaka wa 2022. Na ikumbukwe pia tukio kama hili limewahi kumtokea msanii mwingine akifahamika kwa jina la D'banj ambaye pia alifiwa na mtoto katika mazingira haya haya. Tutoe pole kwa Davido na Chioma kwa msiba huu mzito, maana haielezeki. Kumbuke pia Davido na Chioma wamereconcile recently baada ya kuachana kwa muda mrefu na kila mmoja kuchukua hamsini zao, na recently wamerudiana, japokuwa Chioma alikuwa akishambuliwa sana na watu kwa sababu ya kuchagua kurudi kwa Davido. Anyway, sijaja kuzungumzia hayo, tupoe pole kwa yaliyowafika. Sote ni mavumbi na kwake tutarejea. May his soul rest in peace. Sikuwa na mengi zaidi ya hayo machache ambayo amenisogeza kwako mpenzi mtazamaji. Nikukumbushe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu ukifanya hivyo fika utakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Na kupenda na kuthamini, lakini pia nakuaga kwa kukwambia kwa heri.